Watu wengi hufikiri kwamba kile ambacho wanakieleza kwa watu waliowazunguka, wakidhania kwamba wanapoongea kwa habari ya maono na malengo, wakidhania kwamba wako sahihi kwa kile ambacho wanakisema. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, katika plani yoyote unayoiweka kwa habari ya mafanikio na kwa habari ya maono ulionayo, usianze kushirikisha watu pasipo kuweka mpangilio wa kwanza wa kiroho. Imewakuta watu wengi wanaingia katika uharibifu, wanaingia katika vifungo, wanaingia katika vizuizi, ni kwa sababu walipokuwa na marafiki waliwaeleza, walipokuwa na ndugu na jamaa waliwaeleza. Si wote unaoeleza kwa habari ya maono yako ni watu sahihi kwenye maisha yako. Wengine tunaambatana nao tukijua ni watu sahihi, lakini si watu sahihi kwenye maisha yetu. Hata Yesu aliambatana na watu wengine hawakuwa sahihi, ndio maana wengine walimsaliti, wengine walimgeuka, wengine hata ilifikia wakati wa kumkana. Ni kwa sababu si kila mtu uliye naye kwenye maisha yako anaweza kuwa sahihi. Kama hajafunuliwa kwa habari ya maisha yako, usianze kumweleza zile siri au yale malengo, maono ambayo unataka kuelekea. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 13, Biblia inasema hivi: yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Unapoanza kuyazungumza mambo yako ya siri, aidha ni ya kwenye ndoa, ni kwenye mahusiano, ni kwenye kazi, ni kwenye biashara, ni kwenye kitu chochote, unapoanza kuelezea siri ya mafanikio, siri ya malengo, siri ya kitu chochote, unaleta uharibifu kwenye maisha yako. Kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana, Mungu anatufundisha sana kulinda vinywa vyetu ili tuzilinde nafsi yetu, maana nafsi ndio imebeba maono, imebeba mafunuo, imebeba malengo, imebeba kila kitu ambacho unakielekea. Jifunze jambo moja kwa Mungu katika ulimwengu tulionao, jifunze sana kulinda kinywa chako katika kile kitu ambacho unataka kukielekea, siri za maisha yako na kila kitu hakitakiwi kuwa in public way, haitakiwi kumwelezea kila mtu namna utendaji wako wa kazi, namna ndoa yako ilivyo na furaha na amani, namna mahusiano yako yalivyo na furaha na amani, namna huduma yako ilivyokuwa na nguvu kubwa. Maana yake mtu yeyote anataka kujua siri ya mafanikio, basi na ajidhabihu na ajitoe kwa muda, kwa wakati, kwa kujifunza na kuelekea, atayaona mafanikio. Si wewe kuanza kutoa kodi ambazo zimekusaidia ufike hapo ulipo. Kwa shetani hutuingilia kwenye maisha yetu, huharibu maisha yetu, huharibu malengo yetu, ni kwa sababu ya vinywa vyetu kuzungumza zungumza ile siri uliyoibeba, kile kitu ulicho nacho, yale maono ulionayo na yale malengo ulionayo. Nipo kukwambia mahali popote unapotaka kuelekea, si sahihi kusema maono ulionayo, malengo ulionayo au vitu ulivyonavyo kwa watu ambao hawajafunuliwa au hawajadhihirishwa kwenye maisha yako kwamba ni watu sahihi kwa hatima yako, ni watu sahihi kwa malengo yako, ni watu sahihi kwa maono yako.